Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Basi kama ni mara ya kwanza kabisa, nikukumbushe usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uweze kujihakikisha kupata update na taarifa punde tunavyokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Sasa mwanafamilia, hii leo tukiangazia kunako tetesi za usajili Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama tunavyofahamu sasa, vilabu vingi hususan ambavyo vinacheza Ligi Kuu Tanzania Bara vimekuwa tunasema kwamba hapakaliki hususan katika swala zima la kukamilisha zile sajili za mwishoni mwishoni kabla hatujaanza msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba vilabu vingi vimekuwa vikihakikisha kwamba vinafanya sajili ambazo hususan zitakuwa na tija hususan katika vilabu vyao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pindi pale msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakapoanza, basi watakuwa wamefanya kitu ambacho ni sahihi ambacho kitaleta matokeo mazuri hususan katika michezo yote ambayo itachezwa kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba mchezaji ambaye tunafahamu ambaye alikuwa anakicheza kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, tunaweza kusema kwamba bado anakicheza kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba kuna tetesi ambazo ya kwamba mchezaji huyo kuna uwezekano mkubwa atakuwa ametemwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutoka hii ni kutokana na habari ambazo tumezipata kunako vyanzo vya kuaminika. Sasa mchezaji huyo anafahamika kama Jean Ahoua, kwamba mchezaji huyo amekuwa, anaweza kusema kwamba amekuwa almasi kwa baadhi ya vilabu kadha wa kadha. Hapa anazungumzia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa ni kwamba kunako klabu ya JS Kabylie ipo kwenye nafasi nzuri kutoka nafasi nzuri kutaka kumpata Jean Ahoua ambaye ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na mchezaji huyu ifahamike kwamba kulingana na umri wake ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 23. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ndo kitu ambacho kitakuwa kimemuongezea value mchezaji huyo kulinganisha na msimu ambao ulitamatika ambapo alikuwa anakicheza kunako klabu Wekundu wa Msimbazi na namna ambavyo alimaliza kunako klabu hiyo kwa kuisaidia klabu yake kujipatia ushindi kwa baadhi ya mechi ambazo zilikuwa ni muhimu, hususan tukiangazia mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara na mechi za mashindano ya CAF Champions League. Ukiangalia kwenye mechi zile ambazo zilikuwa muhimu kwa ajili Wekundu wa Msimbazi waweze kusonga mbele, unaona ni kwa namna gani mchezaji huyo alihakikisha anatumia uwezo wake binafsi, ukiachana na ule uwezo ambao anakuwa akapewa na kocha, basi kuna uwezo wake binafsi ambao alikuwa anajiongeza kuhakikisha kwamba ni kwa namna gani anaweza kuisaidia klabu yake kwa ajili ya kusonga hatua inayofuata. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika msimu ambao ulimalizika, tukitaja list ya wachezaji ambao ni ma MVP kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, basi huwezi ukakosa kumtaja mchezaji huyu ambaye ni Jean Ahoua, ambaye mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji pendwa hususan katika namna ambavyo alivyokuwa anaisaidia klabu yake na namna ambavyo alikuwa anahakikisha anatengeneza nafasi ili klabu yake iweze kupata ushindi. Kwa hiyo mwanafamilia, nikukumbusha kwamba kama wewe ni mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu, tukumbushe kabisa usisahau kubofya hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na pia usisahau ku turn on notification ili uweze kujipatia notification punde tunapokuwekea habari zetu na utaweza kujipatia kwa uharaka na utakuwa kwanza kabisa.